E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na OG. Namuongelea KHALIGRAPH Jones wa huko Kenya. Ameweza bwana kuona issue ambayo iliweza kutokea siku ya juzi kule Ruangwa kwenye show ya Wasafi Festival. Kila mmoja aliweza kuingia na ubunifu wake jukwaani. Rayvanny aliweza kuingia na tunyumba nyumba fulani hivi twa kijijini jijini, na tukuku, yani maisha fulani hivi ya kijijini, unajua zile yale maisha fulani ambayo mimi kiukweli napenda sana, ndo dream life yangu. Siku nikizeeka inabidi nikaishi kijijini, lakini sharti niwe na hela, kwa sababu ukienda kule una hela basi utakuwa ni kichekesho. So yeah, Rayvanny aliweza kuingia hivyo akiwa na tujumba jumba huto na nini. Whozu akaingia kama Terminator, lakini pia Diamond Platnumz funga kazi yeye akaingia na jeneza. Unaona bwana. Sasa KHALIGRAPH Jones ameweza kuona huo ubunifu, lakini akauzungumzia ubunifu wa Diamond Platnumz wa kuingia na jeneza. KHALIGRAPH Jones akasema si kitu kwake wala si kitu cha kustajabisha, kwa sababu vitu kama hivyo Diamond Platnumz anapovifanya kwake ni marudio. Anasema kwamba yeye bwana aliingia kwenye jeneza miaka 6 iliyopita. Jamaa amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anafuatilia sana wasanii wa Bongo na kwa crush na vitu kama hivyo. Hiyo yote ni kutafuta attention pale ambapo anakuwa na kitu chake. Unaona bwana, juzi hapa tumeona alivyotupiana maneno kwelikweli na wana hip hop wa Bongo. Sasa hasivyo mamia kwa Diamond Platnumz, ambapo anasema kwamba kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz si kitu cha kushangaza, kwa sababu kwake yeye ameshakifanya miaka 6 iliyopita. Amesema kwamba 6 years ago ameposti video akiwa anaingia jukwani na jeneza. Sasa ile ya kina Diamond Platnumz wenyewe walikuwa ni mabaumbao fulani hivi kwenye mfumo wa majeneza. Lakini huyu yeye tayari alikuwa, yani yeye aliingia na jeneza ambalo tayari limeshanakishiwa, yani ni jeneza full ambalo liko tayari kwa ajili ya kutumiwa, lakini Diamond Platnumz aliingia na mambao mbao ambayo nadhani yalikuwa yametengenezwa kwa mfumo huo wa jeneza. So kama ni majeneza basi hayajakamilika, lakini KHALIGRAPH Jones yeye aliweza kuingia na jeneza ambalo tayari limeshakamilika kabisa, ni tayari kwa matumizi. So anasema 6 years ago the OG shall be respected. Unaona bwana kwamba hizo ni miaka 6 iliyopita. So heshima kwake KHALIGRAPH Jones. Huyu akaja akasema kwamba comment za watu hizi kwa wabongo. Cox akaja akasema huyu anataka kutufia mikononi. Huyu anataka kutufia mikononi. Zedi akaja akasema Cox kweli kabisa anatafuta lawama tu huyu. Anajiita Ino akaja akasema kwamba ulikuwa unamtetea, sasa hivi naona umeacha kumtetea. Yeye akaja akasema kwamba anajiita Rama akaja akasema so what? Kwamba bwana kama yeye aliingia na jeneza 6 years ago, so what? Mwingine pia akaja akasema anajiita Bin Salim akaja akasema kama unaamini wa Kenya eti hawana akili gonga like. Anajiita Lini akaja akasema kwamba usikue mjinga wewe, huyu ni Mkenya. Recho akaja akasema kwamba tena hawa yani wanatuchokozaga kweli kweli ili mradi wapate attention kutoka kwetu. Recho huyo. Haya. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anajiita Shati, akaja akasema kwamba kweli Domo amekopi. Anajiita Ronald akaja akasema anasema kwamba ona hiki nako jamani. Yeye akaja akasema kwamba umepika kwanza, hebu kwenda kakate kachumbari huko. Anajiita Badi akaja akasema kwamba umegusa kwa Diamond Platnumz utapotea sasa. Huyu akaja akasema kwamba yuko wapi? Ashatoa nyimbo 100 baada ya Simba kutangaza kuhusu trending. Kila akijibu anaishia hewani, ndo kapotea hivyo. Sijui huyu anamwongelea nani. Anajiita Devi akaja akasema kwamba sasa huyu si kama Watanzania, kwamba sasa huyu sisi kama Watanzania tunamkataa rasmi.
Na yeye akaja akasema kwamba mbona mmechelewa, mimi nilikuwa nimeshamkataa zamani mno, alipomtusi tu alipotutusi tu nikamwani follow chap kwa haraka. Simba wa Morogoro akaja akasema kwa hiyo hata wanaokufa wanaiga pia. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba dai na wewe jamaa. MC George akaja akasema kwamba Rosa Ree kamshinda nguvu, anataka kwa Diamond Platnumz. Mwingine akaja akasema kwamba hivi hajui hata Diamond Platnumz atamchana, maana Diamond mwenyewe anajua sana kuchana. Ya, katika historia ya muziki wa Diamond Platnumz alikuwa ni anaimba hip hop. Unaona bwana, alikuwa anaimba hip hop na Bob Junior akamwambia bwana, hip hop utachelewa mzee, mbona unajua kuimba? So akawa ameingia kwenye uimbaji rasmi, lakini ni mtu fulani ambaye chimbuko lake anadai yeye ni mwana hip hop, ndio maana aliweza kupita na ile ngoma ya Fid Q alifanyia remix, sijui ngoma gani nishasahau. Huyu akaja akasema anajiita Philbert, akaja akasema kwamba the good news is the OG anafuatilia sana muziki wa Tanzania. Anajiita Muki Lucas akaja akasema bado hajasema na atasema, yani hapo bado. Simba Morogoro akaja akasema sema wa Kenya da wanalazimisha sana tuwaone. Anasema ukute Diamond Platnumz mwenyewe ndo anaona hiyo clip sasa hivi. Anasema kwamba wakina wako Jako wamefanya hivi vitu miaka na miaka. Anasema kwamba jamaa mwili mkubwa alafu anakuwa kama mjinga. Au ni Watanzania wenye hasira kali. Anajiita DJ Tumbo anasema kwamba iwekwe wazi Diamond Platnumz hajaingia na jeneza, ameingia na sanduku. Mbona makasiriko? Yakaja akasema hawajui hao.